أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق وأعز المرسلين طبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. صدق الله العلي العظيم. Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, ambapo historia ya Kiislamu haijawahi kusajili tukio ambalo ni kubwa, tukio ambalo limeweza kusisimua zaidi ya tukio ambalo limetokea katika mwezi wa Muharram. Waislamu katika ulimwengu wameweka masiku 10 katika mwezi wa Muharram, ikiwa ni siku ya kwanza mpaka siku ya 10, kwa minajili ya kuhuisha tukio kama hili, nalo ni tukio la Ashura, ambapo makhatibu wingi na wahadhiri wingi katika masiku 10 kama haya huwa wakiangazia zaidi kuhusu al-Imamu al-Husaini alayhi salam, wakamzungumza namna alivyopambana na wakamzungumza kumtolea faida ambazo zapatikana alizozipatisha imamu kama huyu. Katika tukio zima la Ashura kulikuwa na shakhsia zingine mbili baada ya shakhsia ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ikiwa ni shakhsia ya al-Imam Ali Zainul Abidin na vile vile shakhsia ya Bibi Zainab al-Kubra. Hawa wawili wameweza kuteza dauri kubwa katika kusambaza ule mwito ambao alikuja nao al-Imam al-Hussein Ashura, na kuelezea umma baada ya tukio la Ashura yale ambayo yametokea katika vita kama vile. Shakhsia ya al-Imam Zainul Abidin Kwa ajili ya kuieleza watu wakaweka siku 10 ambazo zamzungumza Al-Imamu Zainul Abidin na dauri lake katika kueleza wakia wa Ashura, wakiziita Al-Ashara As-Sajjadiyya, siku 10 za Al-Imamu Sajjad. Wengine wakaona wamzungumze Bibi Zainab na kumweleza mafundisho alokuja nayo na kueleza dauri lake ambalo ameliteza katika wakia wa Ashura, wakaziita siku 10 ni Ashara Zainabia. Sasa sisi leo twaanza kuhuisha masiku 10 ya Ashara Zainabia, ambapo katika masiku yote 10 tutakuwa tukimwangazia Bibi Zainab kwa mada tofauti tofauti, ili umma upate kujifunza mingi kutokamana na yale ambayo ameyaleta Bibi Zainab. Hakika ya kumzungumza Bibi Zainab alayha salam kama mwanamke katika Uislamu na kama kielelezo cha wanawake katika Qur'ani, yafaa tumzungumzie katika mada tatu. Mada ya kwanza ni kumzungumzia Bibi Zainab yeye kama kijana katika nyumba. Zainab al-Kubra kabintu fil bait. Zainab al-Kubra ni kama binti ndani ya nyumba, ili watu wapate kufaidika vipi kijana wa kike kwa mifumo ya Kiislamu ahitajika aishi ndani ya nyumba yake yeye pamoja na wazazi wake. Kwa hivyo mada ya kwanza ni kuzungumza Bibi Zainab kama binti ndani ya nyumba ya wazazi wake. Mada nyingine ya pili ni kuzungumza Zainabu kazauja fi baiti zawjiha, Zainab kama mke katika nyumba ya mumewe. Na mada ya tatu ni kuzungumzia Zainab ka ummi fi baitihi au fi baitiha ma auladiha, Zainab kama mama katika nyumba yake pamoja na watoto wake. Kabla ya kuzungumza mada ya kwanza ambayo itatukua siku mzima, yani itatukua muhadhara mzima, na kabla ya kuzungumza mada ya pili ambayo itatukua muhadhara wa pili na mada ya tatu muhadhara wa tatu, la kwanza ni kumjua man hiya Zainab alayha salam. Bibi Zainab ni mtu gani? Jina lake ni kama ambavyo kwamba tumelieleza ni Zainab. Wanazuoni wasema jina hili Zainab ni ismun murakkabun min alkalimatain, ni jina ambalo limetokamana na majina mawili, Zain na Ab. Yani Zain ni kitu kizuri na Ab katika lugha ya Kiarabu ni baba. Wengine wasema la, Zainab ni jina ambalo lina maana ya mti au warda au mti wa waridi. Kwa hivyo jina kama hili limezungumzwa na wanazuoni wa lugha kulitafsiri linamaanisha nini. Jina lake ni Zainab, abuha Aliyun bin Abi Talib, babake Zainab ni Imam Ali bin Abi Talib ambaye ni maarufu kwa Waislamu. Wengine wamuhisabu kwa kuwa al-Imamu Ali bin Abi Talib Ndiye imamu wa kwanza baina ya wale maimamu 12, na wengine wasema ni khalifa wa nne miongoni mwa wale makhalifa wanaowaita Khulafa Urashidin. Al-Imamu Ali bin Abi Talib, huyu ndiye babake Zainab al-Kubra. Ummuha, mamake Zainab ni Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni Bibi Fatima. Bibi Fatima pia naye ni mamake Zainab al-Kubra ambaye ajulikana katika tarikhi na maisha yake na vile namna ambavyo kwamba babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati akimzungumza Bibi Fatima mpaka akisema Fatimatu bad'ati minni, Fatima ni kipande cha nyama yangu, yuudhini man adhaha, ataniudhi mimi mwenye kumuudhi Fatima. Huyu ndiye mamake Zainab al-Kubra. Jadduha, babu yake. Tukizungumza babu wa Zainab, kuna babu aina mbili. Kuna babu upande wa mama na kuna babu upande wa baba. Upande wa mama ni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na upande wa baba ni Abu Talib. Abu Talib ndiye babu yake Zainab, kwa sababu Abu Talib ndiye babake al-Imamu Ali na al-Imamu Ali ni babake Zainab. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni babu yake Zainab kwa sababu mamake ni Fatima Zainab na babake Fatima ni Muhammadun Rasulullah. Jaddatuha, nyanyake. Pia vile vile tukimzungumza nyanyake utakuta kwa kuwa nyanyake Zainab pia ana pande mbili. Ni Khadijatul Kubra, huyu ni kwa upande wa mamake, kwa sababu mamake Fatima Zahra ni Khadija bint Khuwailid, na vile vile nyanyake ni Fatima binti Asad, kwa sababu Fatima binti Asad ndiye mamake babake, ndiye mamake al-Imamu Ali bin Abi Talib. Zawjuha, Bibi Zainab aliolewa na nani? Zungumza Bibi Zainab, zawjuha, mumewe ni nani? Mumewe ni ibnu ammiha, ni mtoto wa ammi yake Abdullah bin Jaafar bin Abi Talib. Abdullah bin Jaafar bin Abi Talib. Kwa hivyo huyo ndo alikuwa mume wa Zainab al-Kubra. Ndugu zake wa kiume ni Al-Hasan wal Hussein alayhim assalam, ambao ndio sayyida shababi ahli aljanna. Hawa ndio mabarobaro wa peponi, na ndugu yake wa kike ni Ummul Kulthum. Abnauha, watoto wa Bibi Zainab ni Muhammad, Aun, Ali, Abbas. Zaliwa Almadinat Almunawwara, katika mji wa Madinat Almunawwara unaojulikana kwa kuwa ni mji wa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Zainab amezaliwa tarehe 5 Jamadil Ula mwaka wa 5 wa Hijiria na amezaliwa Madina. Wakati alipozaliwa Bibi Zainab, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliitwa ili kuelezwa kuhusu kuzaliwa kwake. Mtume alipofika katika nyumba ya mtoto wake Fatima Zahra, akakabidhiwa mtoto amezaliwa. Mtume akambusu mtoto kama yule na akaanza kulia kilio kikubwa sana. Bibi Fatima ambaye ni mtoto wake akamuuliza, ya Rasulullah, mimma bakauka, ni jambo gani ambalo limekufanya wewe ulie? Sababu ni ipi iliyokufanya wewe ulie? Mimma bakauka ya Rasulullah, kwa nini umelia e Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamjibu, ya bintahu ya Fatima, e binti yangu, e Fatima, inna hadhihi albint, Hakika mtoto huyu, hakika binti huyu, satubtala bibalayan, ataondwa na mitihani mingi na atapambana na misiba mingi sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya kwa kuwa yeye atapambana na misiba na atapambana na mitihani mingi, ndiyo Mtume akawa ni mwenye kumlilia mtoto kama huyo. Miongoni mwa jina ambalo amepewa Bibi Zainab ni Ummul Maswaib, ni mama wa misiba, kwa kuwa yeye alikusanya misiba yote. Msiba wa kwanza ni wafatu jadduha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Zainab alishuhudia kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipokufa, Bibi Zainab alishuhudia kifo kama hiko. Kwa hivyo akawa na msiba wa babu yake. Msiba wa pili ni shahadatu ummuha az-Zahra, ni kufa kwa mamake Fatimatu Zahra. Alipokufa mamake pia alishuhudia kifo chake. Na msiba wa tatu ni shahadatu abiha Ali bin Abi Talib, ni kufa kwa babake al-Imamu Ali bin Abi Talib. Na msiba wa nne ni shahadatu akhiha Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, ni kufa kwa ndugu yake Al-Imamu Al-Hasan. Al-Imamu Al-Hasan alipokufa, Bibi Zainab pia alikuwa yuko. Na msiba mwingine ambao ulikuwa mkubwa pia ni kufa kwa ndugu yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, ambapo yote ambayo yaliyojiri katika kifo chake yeye Bibi Zainab alikuwa yuko hapo. Kwa hivyo, kwa sababu ya misiba kama hini, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo akasema kwa kuwa man baka ala maswaib hadhihi albint, yoyote ambaye atalia kwa sababu ya misiba yalompata binti huyu, kama baka ala akhwaiha Alhasan wal Hussein, atakuwa ni kama aliyelia kuwalilia ndugu zake Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Kwa ufupi, huyu ndio Bibi Zainab Al-Kubra, ambapo tumejaribu kumweleza kabla ya kuingia katika zile mada tatu ambazo tutakuwa tukizungumza kumhusu Bibi Zainab na kuhusu maisha yetu sote kwa jumla. Tukigusia upande wa ibada na zuhud, kuupa mgongo ulimwengu na ibada yake, utamuona Bibi Zainab alikuwa katika namba ya mbele katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo licha wanawake katika ulimwengu wa Kiislamu wafaa wamuige Bibi Zainab, mpaka wanaume pia wafaa wamuige kulingamana na vile alivyoishi na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wowote. Ikiwa ni wakati una furaha, yeye uko pamoja na Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni wakati una huzuni, pia vile vile yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, ambapo hii ni tofauti sana katika maisha yetu. Utamwona pengine mtu yeye uko pamoja na Mungu wakati anapopambana na balaa, amepambana na misiba, amepambana na mabalaa, amefiliwa, amefukarika, amepata mitihani, basi yeye atakuwa kwa karibu na Mungu saa zote, atakuwa yeye ni istighfari, ni tasbihi, hatoki msikitini, madarasa yote ni yeye, kwa sababu yeye amepatikana na matatizo. Lakini wakati tunapopata furaha na raha, basi sisi humsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawa zile raha za dunia zimetutukua. Hivi ndio maana ya mtu kuupatia ulimwengu mbele kushinda akhira, ambapo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kushinda dunia. Kwa hivyo la kwanza sisi tuangalie akhira kabla hatujaangalia dunia, lakini sisi tuangalie dunia kabla hatujaangalia akhira. Imepokewa kwa al-Imamu Zainul Abidin kueleza ibada ya Bibi Zainab alayha salam wakati aliposema ma raaitu ammati, Al-Imam Ali bin al-Hussein alayhi salam asema sikumuona shangazi yangu, kwa sababu Bibi Zainab ni shangazi yake, ni ndugu yake al-Imam al-Hussein. Ma raaitu ammati, sikumuona shangazi yangu, tusalli al-laila anil julus, yuwaswali usiku kwa kuketi, illa lailatul hadi ashara, isipokuwa usiku wa 11 wa Muharram, yani usiku ule wa Ashura, usiku wa mwezi 10, ambapo al-Imam al-Hussein ndo aliuliwa katika siku kama hiyo ya 10. Basi usiku ule wa aliuliwa al-Imam al-Hussein alimuona Bibi Zainab akiswali kwa kuketi. Kwa sababu gani? Ma tarakat tahajjuduha. Hapa amaanisha kwa kuwa Bibi Zainab hakuwata kuswali tahajjudi wa ibadatiha almustahabba, na zile ibada zake ambazo kwamba ni za sunna, hata tilka lailatul hazina, hata usiku ule ambao kwamba ni wa huzuni. Yani amepatikana na huzuni, amefiliwa na watoto wake wamekufa, isitoshe ndugu yake ameuawa kinyama. Usiku ule ule ainuka usiku kuswali tahajjudi, pamoja kwa kuwa yeye ana huzuni. Kwa sababu gani? Aona kwa kuwa akiingia ndani ya swala ile roho itapata kutulia. Hii ndo kawaida ya waumini wakati wanapopambana na matatizo, wakiingia katika ibada, basi zile roho ndo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wakisomewa tu Qur'ani, watakuswali, wakisoma tu Qur'ani, wajilat qulubuhum, zile nyoyo zao hufanyaje? Hufunguka. Yani akitajwa Mwenyezi Mungu roho zao waumini hufunguka, na kukisoma Qur'ani zadatuhum imana, imani zao huzidi. Kwa hivyo Bibi Zainab akaona kuna umuhimu wa kuendelea na uradi wake wa kuswali tahajjudi hata kama uko kwenye msiba aina gani. Na ndipo ikapokewa wakati al-Imamu al-Hussein alayhi salam akiwaaga familia yake, kwa kuwa ndio siku ya mwisho yeye kwenda kuuawa. Mwisho alienda kumuaga ukhti yake, ndugu yake Bibi Zainab, huku akimwambia ya ukhtahu, e ukhti yangu, la tansani fi nafilati llail, usinisahau mimi kuniombea dua katika swala ya tahajjudi ya usiku. Ukiswali swala ya sunna ya usiku basi usinisahau. Ni kuonesha kwa kuwa swala ilikuwa ndiyo tabia yake, licha swala za faradhi, kwa sababu wale waumini swala za faradhi huswaliwa kikamilifu, na kuna swala ambazo kwamba si za faradhi, ni za sunna, lakini kwa wao wameziswali na wamezifanya ni kama faradhi, kwa sababu waona.
Naam, sasa tumalizie hiyo hicho kipande hicho cha mwisho.
Kwa hivyo Bibi Zainab akawa ni mfano mkubwa sana katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ile ambayo kwamba uko, ikiwa ni hali ya huzuni, ikiwa ni hali ya furaha, ikiwa ni hali yoyote, Mwenyezi Mungu yuko mahali popote na Mwenyezi Mungu yuko siku zozote. Isitoshe, Bibi Zainab alikuwa akisomesha tafsiri ya Qur'ani katika Madinatul Munawwara. Ilikuwa akikusanya wanawake na akiwafundisha Qur'ani na kuwatafsiria Qur'ani na kuwapatia milekezo ambayo imo ndani ya Qur'ani, hususwa milekezo ambayo inawahusu wao wanawake. Hivi ndivyo Bibi Zainab alivyokuwa kwa ufupi, kulingamana na ibada yake na maisha yake yote aliyapeleka kwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukimwangalia Bibi Zainab ni lazima awe ni kijana ambaye yuko hali ya juu sana, kwa sababu la kwanza amezungukwa na watu watukufu, kuanzia mamake, babake, wazazi wake wote ni watu watukufu.
Na amelelewa katika nyumba ambayo Jibrili alikuwa akiteremka na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Bibi Zainab ametupatia mafundisho makubwa sana katika maisha yetu. Kama nilivyosema, kwa kuwa huu ulikuwa ni utangulizi wa kuweza kumjua Bibi Zainab ni nani. Inayofuata katika darasa la pili ama muhadhara wa pili, tutamzungumzia Zainab kabinti fil bait, kwa sababu mwanamke yoyote katika maisha yake huwa akigawanywa katika marhala tatu. Steji ya kwanza ni marhalati albinti au marhalati tufula, ni steji ya utoto ama steji ya kuwa ni msichana bado hajaenda kwake. Marhala ya pili ni marhalati azauj, yani maana yake ni wakati anapoolewa. Mwanamke ahitajika aishi vipi yeye na mumewe kulingamana na mafuhumu na mafundisho ya Kiislamu. Na marhala ya tatu ni marhalatul umuma, yani ni steji ya kwa kuwa mwanamke huyu amefika wakati kuwa na watoto, vipi ataishi na watoto wake na kuwalea na watoto kulingamana na mafundisho ya Kiislamu. Kwa hivyo, kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fasalamullahi ala rasulina wa ala habibina wa ala tabibi qulubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabun yanqalibun, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Hakika ni ujahili, uovu na ukatili. Hakika ni ujahili, uovu na ukatili. Kuwa pasi kujali, bila ya kuzingatia, bila ya kuzingatia. Asikiaye hakika moyo utasikitika. Asikiaye hakika moyo utasikitika. Na machozi yatatoka bila ya kufikiria, bila ya kufikiria. Kwa huyu mtoto wake Huseni kijana chake, kwa huyu Mtoto wake Huseni kijana chake, mwida kiu imshike, maji akihitajia, maji akihitajia, kufika kwa makafiri Huseni alipojiri, kufika kwa makafiri Huseni alipojiri, na mwana huyu saghiri maji akimuombea, maji akimuombea, maadui wasijibu kwa kuwazidi ghadhabu, maadui wasijibu kwa kuwazidi ghadhabu. Mmoja wao kajibu, mshale kutumia, mshale kutumia. Jibu lake ni mshale kufuma mwana yule. Jibu lake ni mshale kufuma mwana yule. Akafia pale pale kifo cha kukusudia, kifo cha kukusudia. Hapo ndipo na Huseni kwa uchungu wa moyoni, hapo ndipo na Huseni kwa uchungu wa moyoni akaingia vitani, bila tena kungojea, bila tena kungojea. Huseni akapigana Kishujaa kukazana. Huseni akapigana, kishujaa kukazana, akaua wengi sana, kwa nguvu zake jalia, kwa nguvu zake jalia. Naye mwisho kifo chake afanyeje peke yake? Naye mwisho kifo chake afanyeje peke yake? Akafa hali upweke, shahidi akajifia, shahidi akajifia. Huseni alifariki hali yu katika haki. Huseni alifariki hali yu katika haki, na haoni yao dhiki, walomtenda ubaya, walomtenda ubaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.